Naam, safi kabisa, unazidi kuwapata wasanii wakali wakimbizi kutoka Kenya. Kwa sasa wana ngoma moja kali, ngoma mpya sana, wamekuja na ngoma mbili kwa mpigo, ngoma mbili kwa mpigo ambako kweli ni Uko Wapi na pia Autograph ambayo inazidi kutambatamba ndani ya Afrika Mashariki. Papapo kwa kweli unazidi kujua wazi vitu kali papapa, nikiwa na msanii.
COOL MALK in the house na represent Lakeside, niko Youth TV.
Ndio bana. Hebu tufahamishe wazi ngoma yako inajiita vipi kaka?
Niko na ngoma mpya inajiita Vibwete.
Vibwete.
Sasa vibwete ni ile sehemu ya mguu. Unajua kama una hiyo sehemu ya mguu watakuita. Si kwa ubaya kwa wenye wako hapo utaitwa kiwete.
Ndio. Kiwete.
Lakini unajua hiyo sehemu ya mguu Kisheng mimi naita vibwete.
Vibwete.
Lakini Sheng ya Nairobi inajulikana kama skwembe.
Skwembe.
Sasa kwa lugha ya mama na baba inajulikana kama ni hapa, ni hapa, ni hapa.
Skwembe ni hapa ama nini bana?
Kwa lugha ya mama na baba inajulikana kama ogwalo.
Ogwalo.
Yeah, so ni vibwete.
Vibwete.
Yeah, ni ngoma
Katika lugha ya Kiswahili inajiita vibwete.
katika hiyo ni Sheng. Lakini watu wa Nairobi waita zikuembe, maziguembe.
Mazigwembe.
Yeah.
Mbona ukaamua hivyo kakangu?
Okay, nilikaa down nikafikiria sana. Unajua Kikisii mguu moja, hiyo mguu ya kuku inaitwa kibwete.
Kibwete.
Unaiona? Sasa venye nilifikiria tu nikacheza na hizi maneno nikaunganisha nikaona wenyewe warembo wengine wanga na vibwete jo, wanga na hizo mazikuembe. Sasa nikaona tu wenyewe wacha nibadilishe hii kitu nikailete hapo ikue vibwete.
Shwari kabisa rafiki yangu, unazidi kujua vitu kalikali za Afrika Mashariki, lakini zaidi ya yote hapa nikiwa na msanii ambaye anajiita COOL MALK ama sijui COOL MALK.
COOL MALK.
Yaani jina ama Vibwete tupo jamaa.
Yeah, ama vibwete tuko. Tuko.
Lakini ni msanii ambaye kwa kweli ametambatamba Afrika Mashariki. Juzi juzi nazidi kufahamisha wazi kuhusiana na msanii huyu COOL MALK. Alikuwa maeneo ya Kongo, aliweza kupiga bonge la show maeneo ya Kongo na pia akarudi maeneo ya Zanzibar, alipiga bonge la show kabisa. Ilikuwa vipi ya show kule Kongo?
Mazee nakwambia pale unaingia hivi unadhani kama wewe ndio president wa huko mwanangu. Mnakaribishwa ile. Unajua Kenya wasanii wetu Kenya, kwa nini wasanii wetu wa Kenya si tuko chini?
Ndio.
Tanzania, Nigeria, hizo makanti zingine wanatushinda juu ya nini? Kwetu watu wetu hatupendi juu ya kuna respect ingine tuna lack home.
Ndio.
Ndio unaona Diamond, mtu kama Diamond akikuja hapa anakaribishwa juu yani kuna amuoni kila siku. Mimi unaniona kila siku. Hautanikaribisha venye kama Diamond utamkaribisha hapa nyumbani.
Yeah, venye unamkaribisha Diamond.
Sasa unajua venye nilienda Kongo mazee, wale watu hawajainiona, wananisikianga tu. Sasa venye niliingia huko mazee, walinikaribisha. Unadhani president ameingia airport, magari zipo mwanangu.
Balaa mwanangu.
Hata mimi nilistuka bana eh.
Hebu nifahamishe wazi wewe mwenyewe ungependa sasa hivi tuachilie watazamaji ngoma gani? Ile ngoma sasa hivi ambayo umeitoa.
Sasa hivi ningependa wenye wanaangalia kwa sasa hivi wapate mazee ngoma yangu mpya. Mpya mpya na video ina, hii ndio video siku ya kwanza kuchezwa Nairobi mzima, inachezwa Youth TV.
Kabisa. Ndio bwana. Youth TV ya.
Inaitwa Vibwete.
Vibwete.
Huyu dem ana vibwete, vibwete.
Upo?
Ah, hizo zake ni baraka. Wewe iwachiliwe tu leo leo hapa hivi na wase Mungu awa bless venye una watch.
Naam, shwari kabisa rafiki yangu, pata Vibwete. Nikirejea ngoma kali, ngoma video kali, nimechekecheki, lakini basi nazidi kupa burudani kakangu. Nikirejea kama kawaida Vibwete.
Adios.